Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Na sio tu kwa ukosefu wa magonjwa tu, lakini hata afya ya akili pia tunazungumzia ni miongoni mwa afya bora. Nafikiri juzi tu ilizungumziwa kulikuwa katika siku ya afya ya akili duniani, na wataalamu wamesema ina maana kuna kila unapoona katika kundi la watu wanne, ina maana kuna mmoja ana matatizo ya afya ya akili. Sio mgonjwa wa akili, ana matatizo ya afya ya akili. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia na sisi wenyewe tukajitathmini katika swala hili. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba dhana hii imeunganishwa na hali ya ustawi wa jamii. Ina maana sisi sote tukiwa tuna ustawi mzuri kiafya, ina maana hiyo ni afya. Lakini vile vile tukiwa kijamii tumejamiana vizuri, ina maana pia miongoni mwa afya. Lakini hata ukosefu, yani ule ukosefu wa maradhi vile vile tunazungumza hili swala la afya. Kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea sisi tuseme hii ni afya. Lakini hapa tunaainisha sababu tatu ambazo zinazoathiri afya zetu. Afya zinaathiriwa na mambo mengi, lakini mimi nitaainisha mambo matatu. Jambo la mwanzo, jambo la kibiolojia. Jambo la kibiolojia au maumbile ya kibinadamu. Hii inatokana na sababu za kimaumbile ambazo zinaweza kuathiri au kuona kwamba magonjwa au hali zinabadilika kwa hali ya afya ya mtu. Tunaona tukizungumzia hili, ina maana kwa kuna wengine wamezaliwa na maradhi, ina maana kuna wengine maradhi ya kurithi, umeona kuna maradhi mengine ni ya kurithi. Kwa hiyo masuala ya kibiolojia pia yanaathiri pia afya ya binadamu. Lakini vile vile sababu za kimazingira. Tukizungumzia mazingira, hii inahusisha na mambo kama vile uchafuzi wa mazingira, mwili, yani usafi wa mwili, lakini hata majumbani mwetu, mahala pa kazi, lakini pia maeneo mengine ya umma, na pia sababu za kijamii pia katika matumizi zinazoathiri katika afya zetu. Ina maana sisi wenyewe pia tunaweza tukawa sababu kumbe, lakini mazingira yetu pia yakawa ni sababu ya maradhi yetu. Kwa mfano tumezungumzia pengine mazingira, wale ambao pengine vijijini huko ambao wanajisaidia ovyo, vinyesi vinaendea sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunaona ndio sababu kuu ya maradhi pengine ya kipindupindu na maradhi mengine. Lakini vile vile usafi wa majumbani pia tukawa hatuko makini katika usafi, pia ina maana pia ni sababu ya maradhi na inapelekea kuwa hatuna afya bora. Lakini pia maeneo ya kazi, popote tunapokaa lazima usafi huo unazingatiwa. Kwa hiyo pia ni sababu kubwa ya kuoka katika itatuepusha na maradhi na kuweka katika afya njema. Lakini pia mtindo wa maisha hapa inamaanisha tabia binafsi. Mfano katika chakula chetu tunachokila, kuna vyakula ambavyo tunavila ambavyo vikaa pia ni athari zetu zinazosababisha maradhi. Lakini usafi, lakini pia umuhimu pia wa mazoezi. Ina maana mazoezi yakikosekana kwa binadamu yoyote, ina pia ni sababu kuu pia ya kupata maradhi. Lakini pia vile uhusiano wa kijamii, shughuli za kijamii pia ni sababu kuu ya kutokuwa na afya njema. Kwa hiyo hapa tunaonyesha kwamba umuhimu wa kufanya mazoezi ina maana pia utatuweka katika afya bora. Tunashauriwa lakini pia tunapendekezwa kufanya mazoezi ili kuweka afya zetu ziwe zimeboreka. Mazoezi yako aina nyingi na tunatakiwa sisi tufanye mazoezi ili kujenga afya zetu. Watu wengine huenda wakapata, tunazungumzia huduma ya kupima afya zetu. Tumezoea sisi kwa kawaida mtu haendi hospitali mpaka awe na maradhi. Kwa hiyo hapa tunaambiwa kwamba watu wengi hupata huduma ya afya pale wanapokuwa na wanapojihisi kuwa hawako vizuri au hajisikii vizuri, anapokuwa na tatizo la kiafya linalomsumbua, hapa ndo tunamwona mtu huyo haraka anakimbilia hospitali. Kwa hiyo hii pia tunaona kwamba miongoni mwa mitazamo hasi ambayo inapelekea kuathiri afya zetu. Kwa hiyo hapa tunashauriwa kwamba tuwe na mtindo wa kufanya afya checking. Hapa ndo umuhimu wa afya checking hapo inapatikana. Lakini pia kuna magonjwa makubwa ambayo huonyesha dalili zisizo, hayaonyeshi dalili zisizo.
Haionyeshi dalili zozote hadi pale unapokuwa na yameenea, lakini pia vile yameleta athari kubwa mwilini. Nafikiri sote ni mashuhuda, kuna baadhi ya maradhi yanachukua muda mpaka kujitokeza, mpaka yakija yakajitokeza, basi kuna muda kuna tayari yashaenea mwilini. Pengine maradhi ya kisukari, lakini kuna maradhi ya ngozi yanachukua muda mrefu katika kujitokeza kwake mpaka athari zikajitokeza, ujue hali ishakuwa mbaya. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba kuna baadhi ya maradhi kwamba hayaonyeshi dalili kwa muda ule wa kawaida. Magonjwa haya ni pamoja na ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa moyo, shinikizo la damu, kisukari, saratani. Hao ni maradhi ambayo tumeainisha kwamba hayawezi kuonyesha dalili zake, hazionekani mara moja, kwa hiyo yanachukua muda katika kutokeza kwake. Hivyo basi kuna utaratibu wa kupima afya yako. Yaani kuwe na utaratibu sisi wa kupima afya zetu. Ina maana kwamba hii tunatoa wito tuwe na utaratibu wa kupima afya zetu ili kujenga afya, ya kuboresha afya zetu. Na tuna vipimo mbalimbali ambavyo tunatakiwa tuvipime. Kwa hiyo mimi nitaainisha baadhi ya vipimo ili tuwe na utaratibu huo kwa kuangalia afya zetu ili kujenga afya yetu. Ugonjwa unaweza kugunduliwa mapema. Yaani namaanisha kwamba katika umuhimu wa kucheki afya, ina maana hii ni miongoni mwa umuhimu ambao tunaupata. Ina maana ukienda kucheki afya yetu mapema, tayari ugonjwa unaweza kugundulikana mapema na hatua ikachukulika na ukawa ni miongoni mwa wale watu ambao wana afya njema. Lakini pia katika kugundua kama uko katika hatari au ya kupata au na viashiria risk factor za magonjwa sugu. Ina maana kwamba unapokwenda kupima afya mapema, ina maana vile vile unaweza ukagundulika mapema, ukapatikana tiba mapema, lakini pia ukawa ni miongoni mwa wenye afya njema. Kwa hata pia wewe mwenyewe ukajipunguzia gharama za matibabu baada ya kuwa umekwenda kucheki afya yako mapema. Kwa mfano, unaweza kugundulikana kuwa una lehemu nyingi ndani ya mwili. Tunazungumzia lehemu, yani ndani mafuta katika mirija ya damu ambayo yanaweza yakasababisha pengine shinikizo la damu. Kwa hiyo kama hii yamegundulikana mapema au kuna viashiria visivyogundulika mapema kudhibitiwa na vinaweza kudhibitiwa na vinaweza kusababisha mtu kupata magonjwa ya moyo. Ina maana kwamba tunapokwenda cheki afya mapema, ina maana kwamba kuna hivi viashiria ambavyo vinaweza vikaleta athari kubwa, kwa hiyo viende vikathibitika. Kama pengine ndio katika mirija ya damu, pengine kuna mafuta yameanza, ina maana ambayo inaweza akaleta shinikizo la moyo. Ina maana tunapoambiwa kwamba tufanye mazoezi ili kupunguza yale mafuta ambayo yamo katika mirija hii ili kuepusha na maradhi ambayo yanaweza akajitokeza. Hii ni fursa nzuri. Unapofanya afya check, inakuwa hii ni fursa nzuri kuweza pia kujadili na kumwambia daktari wako yale matatizo madogo madogo ambayo uliokuwa huoni umuhimu wa kwenda hospitalini, lakini pia kuathiri afya ya maisha yako. Lakini pia wakati huo huo unaweza kupata ushauri unaotakiwa kuboresha afya yako na maisha yako. Na maana tunapoenda kufanya afya check, ina maana wewe mwenyewe inakupa muda, lakini pia kumwambia daktari najisikia kitu fulani, au pia na daktari naye atakushauri kitu gani ufanye juu ya kuboresha afya. Je, ni wakati gani wa kupima au wakati gani tunatakiwa sisi tupime afya zetu? Hii ni swali pengine tunaweza tukajiuliza au wewe mwenyewe unaweza ukajiuliza. Ni wakati gani basi mimi natakiwa nijue afya au ni wakati gani wa kufanya afya check? Hapa inashauriwa kupima afya yako angalau kwa mwaka mara moja. Hata hivyo, kama mtu upo kuanzia una viashiria hatarishi kupata magonjwa, so basi mtaalamu wa afya anakushauri ufanye vipimo pale inapobidi. Yaani wakati pale inapobidi kufanya, pale pia unashauriwa kwenda kufanya. Ina maana tu na utaratibu angalau kwa mwaka. Ndio maana sisi tumeweka utaratibu kutengeneza hii afya check. At least kila mwaka tunafanya afya check mara moja. Hii ni miongoni mwa mambo ambayo tumeshauriwa kitaalamu kucheki afya zetu angalau kwa mwaka mara moja. Lakini pia kuna mambo ambayo ni muhimu katika umri wowote. Ina maana umri wowote unaweza ukacheki, Lakini pia kuna mambo mengine ni kuna mtu ambaye akafika umri maalum, yani wale watu ambao wana umri mkubwa, kwa hiyo wanatakiwa vile vile waende wakacheki afya zao, kupima afya ili kutengeneza kulingana. Lakini pia hili linaangalia pengine na jinsia, sawa, lakini pia hata umri. Ina maana mfano pengine wanawake kuna baadhi ya maradhi yao wanatakiwa waende wakacheki, lakini pia ile wanaume kuna maradhi yao waende wakacheki. Kwa mfano wanawake pengine kuna kansa ya mji wa uzazi, lakini pia kuna kansa matiti, kwa hiyo wanatakiwa angalau waende wakacheki. Lakini na sisi wanaume pia kuna masuala ya kansa ya tezi dume, kwa hiyo na sisi pia tuende tukafike. Kwa hiyo inategemea na jinsia, lakini pia na umri. Ni vyema kumuuliza daktari wako kuhusu vipimo unavyotakiwa kufanyiwa. Kwa hiyo so wewe kurupuki tu mimi nikafanya kipimo hichi, lakini kumbe hakihusu. Kwa hiyo unatakiwa daktari wako yeye akwambie, akushauri mimi nikapime kipimo gani kutokana na hivi ninavyojihisi. Vile vile kuna watu ambao tukiwa na uzito mkubwa, hii haijaruka hii. Baadhi ya vipimo ambavyo tunatakiwa sisi tukapime, kipimo cha sukari. Ina maana mtu, yani hivi ni kipimo ambacho kipimo hiki kinatakiwa kufanyiwa mara 2 hadi mara 3 kwa mwaka. Yani mtu kwenda kucheki sukari au kisukari. Kwa vile vile mtu mwenye umri wa miaka 40 au zaidi unashauriwa kufanya vipimo hivi mara kwa mara. Kuanzia umri wa miaka 40 kwa kipimo hichi tunashauriwa kitaalamu kufanya mara kwa mara ili kuweza kujua afya yako. Lakini pia kipimo kingine, kipimo cha shinikizo la damu. Kipimo hiki kinatakiwa kufanyiwa kila mara unapokwenda hospitali. Hata hivyo inashauriwa kufanyiwa kipimo hiki zaidi ya mara 2 kwa mwaka. Kipimo hichi cha shinikizo la damu vile tunashauriwa kufanya at least kwa mwaka mara 2. Kipimo cha moyo. Watu wenye umri zaidi ya miaka 40 wanashauriwa kufanya kipimo hiki mara kwa mara. Lakini pia kuna watu ambao pia ambao wenye umri wa kawaida vile vile kipimo hichi ni kipimo cha kawaida. Lakini pia hiki hakina wakati maalum. Hata hivyo inatakiwa ifuatiwe, ufuate uzito wako, ufuatilie uzito wako, yani ujijue kwamba mimi nina kilo ngapi. Kwa hiyo ndio maana hata yanapotokea pengine mabonaza ya uchangiaji damu, jambo la mwanzo lakini unatakiwa ujulikane una kilo ngapi. Lakini hata pia inatusaidia pia katika uandishi wa dawa, daktari ajua kwamba ni kwa dozi hii inaendana na umri wa mtu. Kwa hiyo vile vile kipimo hichi tutakiwa tukifanye mara kwa mara. Saratani ya matiti. Hichi ni kipimo cha saratani ya matiti kwa kina mama. Wakina mama wanashauriwa kwenda hospitalini kufanyiwa uchunguzi wa matiti kwa njia ya x-ray ambayo inaitwa mammogram. Hichi ni kipimo vile vile wanatakiwa wafanye mara kwa mara akina mama. Kwa hivi ndio vile tulizungumzia kwamba kipimo kinategemea jinsia na umri. Kwa hiyo hapa hichi hapa kinawahusu akina mama. Lakini vile mara nyingi wataalamu wa afya wanashauri kwamba wanawake walio na umri wa miaka kuanzia miaka 20 hadi 30 wafanyiwe kipimo hiki kila baada ya miaka 3. Na yule mwenye umri zaidi ya miaka 40 afanyiwe kipimo hichi kila mwaka. Kwa hiyo kunatakiwa zimewekwa zile regulation za upimaji wa afya zetu kulingana na vile vipimo. Shinikizo shingo ya uzazi ndio nilizungumzia pale mwanzo. Kipimo hichi pia kinahusu akina mama kwa wanawake kuanzia miaka 20 na kuendelea wanashauriwa kufanya kipimo hivi vya pap smear au virus aspiration of acetic acid, kwa kifupi VIA. Hii inachukuliwa ni hali ya saratani kila baada ya miaka 3. Kwa hichi kipimo hichi wakina mama wanashauriwa kuna kufanya kila baada ya miaka 3. Lakini pia inaweza ikatokea kutokana na haja ya daktari anaposhauri. Tezi dume nafikiri awali nimezungumzia. Kwa hiyo kipimo hichi kinatuhusu sisi wakina baba. Kwa wanaume chini ya umri wa miaka 40 Mara nyingi tunashauriwa kufanyiwa kipimo hichi kila baada ya miaka 2 au zaidi. Kwa wanaume walio umri zaidi ya miaka 40 kwenda juu, inashauriwa ifanyie kipimo hiki kila mwaka. Ina maana kwamba sisi tunajijua hapa umri wetu na tunakumbushana hapa, kwa sababu hichi ni tatizo ambalo hivi sasa limekuwa ni burning issue kwa sasa kwa wanaume. Matatizo ambayo yanajitokeza sana tezi dume. Kwa hiyo tunatakiwa tupime kuanzia umri huu, tunatakiwa tufanye kila mwaka at least hii kipimo hichi tujue kwamba, na tunaambiwa kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Kipimo kingine tunachotakiwa kupima utumbo mpana. Inashauriwa kufanyiwa kipimo hichi cha utumbo mpana kila baada ya miaka 5 kwa watu wenye umri zaidi ya miaka 50 na zaidi. Kwa hiyo vile tuna hili tatizo pia linajitokeza sana. Kwa hiyo ili kujua afya yetu, ili kukaa uko salama, uko comfortable, unaweza kufanya ibada vizuri. Kwa hiyo lazima hivi vipimo tuwe tuna utaratibu wa kupima kila kipindi hicho. Nafikiri ile ya mwanzo ya afya cheki nimemaliza, kwa naingia katika kipengele kingine hichi ninachozungumzia masuala ya umuhimu wa uchangiaji damu. Umuhimu wa uchangiaji damu. Tumekuwa tumeandaa mabonanza mengi ya uchangiaji damu. Pengine sisi tunaona tu hii ni shangwe tu, au pengine watu wanafanya na sisi tunafanya. Lakini uchangiaji damu lina umuhimu sana. Na ukiangalia katika mitazamo ya kidunia, kila tarehe 14 Juni ya kila mwaka nchi zote duniani, kote duniani siku zinaadhimisha siku hii ya uchangiaji damu. Nafikiri ndio pale tulipo katika vikao vyetu ya kamati ya uendeshaji kulikuwa kuna azimio la kuiwekea siku hii matayarisho maalum na kuzilinda zile tunzo zetu ambazo tunazipata, kwani sisi ni wachangiaji wakubwa wa damu. Kwa na tuna tunzo kubwa ambazo sisi tunastahili kuwa nazo na tuzitunze zile tunzo ambazo tuko nazo. Tukio hili kwa upande wa kidunia linalenga kuwashukuru wachangiaji damu ambao wanachangia damu kwa hiari yao kwa ajili ya kuokoa maisha ya wenzi wao na kuhamasisha umuhimu wa uchangiaji damu kwa ajili ya wagonjwa wenye kuhitaji upatikanaji wa damu. Ina maana kwamba kimtazamo wa dunia, ile siku inapoadhimishwa, ina maana kuwapa tunzo na kuwapongeza wale ambao wanachangia damu na wachangiaji wakubwa wanapewa damu na tunzo mbalimbali, lakini pia madhumuni makubwa kuhamasisha wale wengine wao na utaratibu wa kuchangia damu. Nazungumzia faida zinazopatikana katika uchangiaji wa damu. Tutazungumzia faida kadhaa ambazo zinazopatikana katika uchangiaji wa damu ili na sisi tujue kwamba isiwe shangwe tu au kufuata mkumbo katika zoezi la uchangiaji damu. Tunaona watu wanajali wanaenda kuchangia damu na wao wanakwenda kuchangia damu. Lakini kumbe kuna umuhimu wake na faida zake ambazo zinapatikana katika miili yetu. Kwanza kabisa, kila mmoja, yani kila tone moja la damu anayesaidia kusaidia watu watatu. Kila mtu ile tuseme unit moja tunayochangia, ina maana ina umuhimu wa kusaidia watu watatu. Tutakuja kuona. Tumefahamiana, tunakuja kuona kwamba wewe umekuchangia ile unit moja, kumbe faida yake kubwa inachangia watu watatu. Lakini pia kama tunachangia watu watatu, lakini pia kumbe hii inaashiria upendo na huruma. Inaonyesha upendo miongoni mwetu na kuthaminiana. Kwa pale unapomsaidia mwenzio kwamba sio kwanza umelazimishwa, ina maana kuonesha kwamba unampenda na unamjali mwenzio na kuokoa maisha yake. Vile vile umuhimu mwingine kwa wale watu ambao wana damu nyingi, inaboresha afya yako. Inaboresha afya yako katika utoaji wa sadaka hii ambayo ina faida kubwa, lakini pia faida yake nyingine, unaweza ukapata faida ya kupata vipimo maalum ambavyo kwa gharama nafuu. Wakati unapo, yani inamaanisha kwamba wakati hukwenda kucheki damu, imetokea muda unataka kwenda kufanyiwa vipimo, inabidi ugharamike. Vipimo vina gharama kubwa.
Lakini kumbe tunapokwenda kucheki damu pale tunapata fursa ya kupata vipimo kwa yani bure. Vipimo pengine vya unajua kwamba una group gani la damu, lakini pengine kuna vimelea vya aina gani katika damu yako. Kwa tunaweza faida yake kwamba kumbe unapata vipimo bure. Pia katika utoaji wa damu unaweza kugunduliwa magonjwa unaweza ambayo yameanza katika mwili wako na kuthibitika mapema. Ina maana pengine kuna viashiria, ndio tumeona kwamba kuna baadhi ya viashiria, baadhi ya maradhi yanachukua muda kuonekana. Lakini tunapokwenda kucheki damu, wewe uliona uko vizuri, lakini kumbe tunapata fursa pia, pengine tayari umeshapata pengine kuna viashiria vya maradhi kwa katika damu yako. Kwa hiyo hii ni umuhimu wako, umuhimu ambao unaupata na unaanza kujikipu mapema juu ya kupata nani. Lakini pia ni suala la kutengeneza uwezekano wa kutunza afya yako na kuishi katika maisha yaliyo bora. Ina maana tunapocheki damu, tunapotoa damu, ina maana kwamba unajihakikishia kwamba hapa kidogo afya inaboreka. Na pia tunakumbushwa kwamba jambo la kupiga chuku ni jambo la muhimu. Ndio hii hapa ni jambo ambalo sisi tunafanya katika namna hii. Haya ni baadhi ya mambo muhimu ambayo tunapata katika uchangiaji damu. Labda nizungumzie vile vitu ambavyo vinapatikana katika hii damu yenyewe. Nilisema kwamba lita moja, yani unit moja inaweza ikasaidia watu watatu kutokana na content hizi ambazo zimo ndani ya damu. Chembe nyekundu za damu ambao kwa kitaalamu tunaziita RBC. Kwa hiyo tone moja la damu yako lina mamia na chembe chembe damu, chembe nyekundu ambazo hufanya kazi katika kusafirisha oxygen pamoja na carbon dioxide. Ina maana kwamba kuna baadhi ya watu katika miili yao wamepungukiwa na chembe za damu. Kwa hiyo kuna wengine wao hitaji lao ni chembe nyekundu tu za damu katika damu zao. Kwa hiyo ina maana huyu ni mtu wa kwanza ambaye tumesema kwamba anaweza akafaidika kutokana na unit moja ambayo unatakiwa wewe uchangie. Lakini vile vile seli nyekundu, ya white blood cell. White blood cell. Chembe nyekundu, chembe nyeupe za damu, yani white blood cell. Kwa ufupi tunaita WBC, yani white blood cell. Hii seli hii hufanya kazi ya kupambana na vimelea vya magonjwa mbalimbali ambavyo vinaweza kuwa inaweza kuwa ni bakteria au ni virus. Kwa hii ina maana kwamba tutakuja kuona katika nani ambayo inafuata. Hii ni chembe nyeupe ambayo tuseme ni kama ndo kinga ya miili yetu. Kwa hiyo kuna nyingine hahitaji chembe nyekundu, anahitaji kinga yake imepungua katika damu yake. Kwa hiyo hii ni sehemu muhimu ambayo ni mtu wa pili ambaye anafaidika kupitia ile unit yako moja ambayo umechangia damu. Lakini kuna fibrinogen au plasma. Hii ni sehemu ambayo wanasema kama ni fiber ambazo zinasababisha au ni protini ambazo hufanya kazi katika kugandisha damu. Pale pengine mtu umepata jeraha la hafla, sawa, pengine umepata injury ya kutoka damu haraka. Kwa hii ina umuhimu kwa ajili ya kugandisha damu ili isiendelee kutoka. Ina maana kama hakuna hii ndani ya damu zetu, ina maana pengine umepata ajali, pengine umekatwa, umejikata au umechoma kitu chenye ncha kali. Umepata kitu chenye, umechoma kitu chenye ncha kali. Kwa hiyo inaonyesha kwamba okay, umechoma kitu chenye ncha kali. Kwa hiyo tunaendelea kutoka damu, basi madhara yake yanaweza yakawa mtu unatoka damu, mwisho wake mtu anapoteza fahamu kwa sababu ametoka damu nyingi. Ndugu Waislamu, ndugu anajali, kutokana na hii dozi, sijui kama imekuwa dozi kubwa au sijui dozi hafifu, mimi naomba hebu tusimame kidogo. Pia sometimes kuna kama ukienda hospitali kuna watu ambao damu yao haigandi, kwa hiyo tunapewa dozi ya vitamin K kwa ajili ya kupata hii kimelea hichi, hii nani pengine hii sehemu hii ya damu, vitamin K ambayo vinasaidia. Kwa wale wataalamu wanaweza wakaelezea zaidi.
Kwamba ni kitu muhimu. Kwa hiyo ni miongoni mwa faida ya yule mtu wa tatu ambaye anapata katika unit moja ambayo tunaipata katika damu ambayo tunachangia. Sehemu yenyewe ya damu ndio hizi hapa ambazo tunaziona. Nafikiri sehemu ya chini kabisa ndio ile ambayo tumezungumzia. Ni chembe nyekundu. Kwa hiyo mna content ya ile chembe nyekundu ambayo kuna wengine anahitaji hii tu, wale ambao wana upungufu wa damu au wana upungufu wa madini chuma katika damu yao. Kwa hiyo hii ndio ambayo ya mwanzo ambayo inapatikana, na ndio mtu wa mwanzo ambaye tunasema anafaidika kupitia na unit moja ambayo unachangia. Ya pili ndio ile tumeona kwamba kuna white blood cell ambazo zinapatikana humu katika sehemu hii ya damu hii ya unit moja ambao unachangia, ina maana mtu mwingine. Kuna wengine wanahitaji hii tu ambao kwa wataalamu wanaita serum. Hii inahitajika hii tu kutokana na ulinzi wa pengine imepungua kinga ya mwili, kwa hiyo inafanya kazi. Kwa kila kitu katika damu kuna umuhimu wake. Na ile ya nyingine imo katika hii nyekundu, zile flamogen plasma inapatikana huku chini katika hii ya nyingine. Mwisho kabisa nataka nimalizie faida kuu ambayo inapatikana katika damu. Sina fasaha nzuri ya kuitafsiri hii aya, lakini sote nafikiri tukienda katika marejeo ya tafsiri mbalimbali, umuhimu mkubwa wa uchangiaji wa damu tunaweza kuipata kupitia aya hii. Min ajli dhalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasada fil ardi fakaannama qatala an-nasa jamia wa man ahya fakaannama ahya an-nasa jamia wa laqad ja'atuhum rusulun bil bayyinati thumma inna kathiran minhum ba'da dhalika fil ardi la musrifin. Nazungumzia, sina fasaha ya kuitafsiri aya hii zaidi ya watu ambao wapo juu ya meza hii, kwamba tumeshauriwa au Allah anatuambia kwa sababu hiyo tukawaandikia wana wa Israeli kwamba atakaye muua asiyeua au bila kufanya machafu katika nchi, basi kama kwamba ameua watu wote, na mwenye kumwacha mtu hai kama ameacha watu wote hai. Maana tafsiri au mafuhumu wa aya hii, hii ndio mwisho. Mafuhumu wa aya hii kwamba tunahamasishwa na Allah, na hapa ndipo tunapoona umuhimu mkubwa wa uchangiaji damu. Sisi tunapofanya
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.